Wastaafu hao wameyasema wakati wa maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mteja, wakati NSSF ikizungumza na wanachama wake pamoja na waajiri, ambapo wastaafu hao wametumia nafasi hiyo kuiomba serikali kuboresha pensheni zao ili waweze kuendana na kasi ya maisha.
Kwa sababu thamani ya fedha huwa inapungua mwaka hadi mwaka, na kama jinsi ambavyo serikali inavyoona umuhimu wa kuongeza wafanyakazi walioko kazini mishahara yao mwaka hadi mwaka, na hivyo na wastaafu na wao iwe katika mtindo huo, kwa sababu soko tunalonunua bidhaa ni moja lile lile kwa yule aliyeajiriwa na yule aliyestaafu. Kwa hiyo inflation inakuta kwamba inawakumba wote. Kwa hiyo kila serikali inapo fanya increment yoyote kwa wafanyakazi wake walioko makazini, basi na wale increment hiyo hiyo iweze kufanyika kwa wastaafu vile vile, ili kusudi waweze kwenda sambamba na kushuka kwa thamani ya shilingi.
Serikali inapoongeza mishahara kwa wafanyakazi wao, basi hata sisi huku tuongezewe mpaka huko NSSF watuongezee angalau na sisi tuweze endelee kuweza kujikimu, maana maisha yanazidi kuwa magumu, pesa inazidi kushuka thamani. Kwa hiyo watuongezee na huku waweze kuongeza kipato ili mtu aweze kujikimu kimaisha.
Ili kutoa huduma bora na kukidhi matakwa ya wanachama, NSSF imewaomba waajiri kuwasilisha michango yao kwa wakati kwa mujibu wa sheria.
Yako makampuni ambayo yanafanya ndani ya GGM pia, ambayo na yenyewe ni mengi kiasi, kwa kweli ni masumbufu. Sasa kwa kutumia nafasi hii, kwa sababu GGM wewe ndio unaye waajiri wao na wenyewe ili waajiri, nitumie nafasi hii kukuelekezeni kama wao wanashindwa kucomply na sheria, na kwa bahati nzuri wao wanaomba mikataba inaisha, mikataba wao wanaomba tena, ili sasa GGM msipate picha mbaya na sura tofauti kwa serikali. Ikifika mahala kama watu wale hawawezi wakafuata utaratibu ambao kama ninyi wazazi wao mnavyofanya utaratibu, basi wanyimeni kazi ili wapate makampuni mengine ambao watakuja yasaidie wa Tanzania ambao wanataka wafanye.
Nitoe wito kwa waajiri ambao hawatekelezi sheria ya NSSF wote, wawe ndani ya mgodi au nje ya mgodi, wahakikishe kwamba wanatekeleza sheria ili makusudi ya serikali kutoa huduma ya hifadhi ya jamii yafikiwe. Tukitoa hifadhi ya jamii bora, tunapunguza kizazi tegemezi, tunafanya nchi iendelee kuwa na maendeleo na uchumi uzidi kufunguka.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.